Ebana, kweli nimeamini kuna watu ambao hawali, hawalali, wana stress kweli kweli, wamekaa kusubiri kwa hamu ujauzito wa Aaliyah. Hivi mtu kabisa unakaa unajiuliza hivi mimba ipo ama haipo? Na naamini kuna wengine wameshaweka notification kwenye Instagram page yake Aaliyah ili tu chochote atakachokiposti basi moja kwa moja mtu anakuwa wa kwanza pale kuipata notification na kwenda kuangalia kwamba je, Aaliyah ameposti picha na je, mimba inaonekana ama ni vipi? Watu wanamuinda Aaliyah si kawaida. Unafahamu siku za hivi karibuni kumekuwa na story nyingi sana zinazomhusu Aaliyah. Of course, tunaambiwa kwamba ni mjamzito, mara mimba imetoka. Mange Kimambi ndiye ambaye alikuja akatuhabarisha kwamba Aaliyah ni mjamzito na ni mtu ambaye sasa hivi yupo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, anaishi kule ili kuangaliwa na mama mkwe, unajua hatua za mwishoni mwishoni, na hiyo yote ni kwa sababu mama mkwe ama mama Dangote hapendi kabisa Diamond kuwa na Zuchu. Na ndio maana hata katika hizi event zilizopita hapa kati za WCB Aaliyah hakuweza kabisa kuwepo. Wengi wakaamini kupitia pale kwa maana kwamba Aaliyah anakuaga mstari wa mbele, anakuaga kwenye red carpet pale, lakini hizi zilizopita ikiwemo ya Mahaba Ndindindi pale Mlimani City tukuweza kumuona Aaliyah. Kwa watu wengi sana wakafikiria kwamba ni kweli kabisa huyu ni mtu ni mjamzito, na kama si mjamzito basi kuna bifu kubwa kati yake yeye pamoja na Zuchu, na ndio maana akaona mimi hii issue ni sawa ya Wasafi, mimi ni mfanyakazi, yule ni bosi wangu sawa, lakini ile zaidi inamlenga Zuchu, mimi niende nikafanya nini? Badala yake pale kwenye red carpet akawa mtu mwingine kabisa ambaye ana wa interview watu, unaona. Kwa hiyo hilo jambo limeendelea kuwa kubwa sana mpaka Mange Kimambi akaja akatuambia kwamba mimba haipo, imetoka, na familia Diamond Platnumz akiwemo Mama Dangote pamoja na Esma ndio waliomsindikiza Aga Khan kwenda kusafisha vizuri. Kwa hiyo mimba haipo. Lakini kamanda mzee Mkavu juzi kati kwenye press alivyokuwa anatuambia kwamba kuna dili ambalo amelisaini, alituambia taarifa ambazo aliziposti kuhusiana na Aaliyah ni za kweli, kwa sababu hawezi kuweka kitu bila kuwa na uthibitisho. Kwa hiyo walifanya uchunguzi wakagundua kwamba Aaliyah ni kweli ni mjamzito na anaweza akajifungua. Kinachosubiriwa hapo ni kujifungua tu ili tuweze kujua baba wa mtoto ni nani. Kwa hiyo walithibitisha kwamba Aaliyah ni mjamzito. Sasa Aaliyah bana, kitu ambacho kilichopo sasa hivi ukienda kwenye kuna picha ambazo ameziposti ama kuna video clip ambazo ameziposti kwa ajili ya kutangaza hizo product zake ambazo anazibrandi, lakini bana tumbo limekuwa halionekani na imesababisha mtafaruko mkubwa sana kwenye comment. Kuna wengine wamekuja kweli wanamuuliza, jamani mama, si tulisikia mama Kijacho, mbona mimba haionekani? Lakini ukijaribu kuangalia kwa makini kabisa, Aaliyah wa zamani sio wa sasa hivi. Yaani Aaliyah sasa hivi hajiachii sana kwenye picha ama kwenye posti zake. Kuna vitu ambavyo anavificha ficha, kwa sababu hata kaka video ukikaona kama ni video ya kutangaza product, yani anaonesha tu sura kwa sana. Maeneo ya tumboni hapo hatupaoni, unaona? Yaani tunaona tu miguuni huko, hapo tumboni kuna kama ukungu ukungu, yani vitu havionekani vizuri vizuri. Sasa either anaficha ama kweli haipo, hilo hatulijui, lakini viashiria hivi vinaonyesha kabisa kwamba huenda kuna vitu ambavyo anavihaidi. Aaliyah wa zamani alikuwa anapenda kupiga picha full, anaonekana yes this is Aaliyah, na muonekano wake bomba kabisa na safi, lakini siku hizi amekuwa akitupatia picha nusu nusu, huku mashabiki wengi sana wakiwa na maswali juu yake. Kwenye Insta story ya Aaliyah siku ya leo ameweza kushare video yake ambayo haijamuonyesha tumbo kwa kweli, imemuonyesha hadi maeneo ya kwenye kifua hapa, ni kama anakunywa juisi, hajaonekana kabisa tumbo. Kwa nini? Okay. Ukija huku tena chini kwenye Instagram page yake ukiachana na Insta story, kuna hiyo posti ambayo nimekwambia sasa aliweka hapo kwa ajili ya kutangaza hiyo product, na kwenye kuna yani kwenye huku kuanzia kwenye kifua na maeneo ya tumbo haionekani, baadaye tukaja kuona miguuni. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza, Aaliyah wewe, mbona unatuficha? Mbona tumbo hatulioni? 1, 2, 3, yani ndio vitu ambavyo watu wanajiuliza. Na kama ndio hivyo hivi kweli tangu Aaliyah ielezwe kwamba ni mjamzito, sasa hivi singekuwa karibu kujifungua jamani. Tungeanza kutangaziwa mabibi shower hapa. Yo kuna siku nani huyu nilimsikia alivyokuwa kwenye kipindi Dida alikanusha kabisa, akasema jamani, Aaliyah si amepita hapa muda si mrefu amevaa sijui nini, hana hata mimba. Kwa hiyo hatujui, yani hatuelewi kama hii kweli ipo ama haipo, lakini kwa kilichoonekana hapa kuna vitu ambavyo anavihide yeye mwenyewe. Hayuko huru kabisa kupiga picha ama kuchukua video kama vile ambavyo alikuwa anafanya zamani. Japokuwa kuna hizi posti za hivi karibuni hapa.
ambazo amekuwa akizipost pia kuhusiana na hizo product ambazo anazibrandi, lakini ukiziangalia kwa makini unaweza ukasema labda ni photoshoot ambazo tayari alishazipiga. Kwa sasa hivi ana posti tu. Unajua mtu unaweza ukafanya photoshoot ya mwaka mzima, na kila siku ukawa unaachia moja moja na usipige picha kabisa kwa miezi hiyo yote. Ni kama nani huyu? Ni kama Paula alifanya photoshoot za kutosha kwa sababu alikuwa anajua nikienda kule mimi Uturuki labda mazingira yatakuwa hayaniruhusu mimi kufanya moja mbili tatu, mazingira sijajua photoshoot nzuri nitazipata wapi. Kwa hiyo akakusanya akaziweka. Alivyokuwa kule Uturuki tukawa tunaona anaziachia picha ngapi ngapi. Watu wakawa wanasema jamani, hivi wewe uko Uturuki wewe? Uturuki kuna photoshoot kama hizi, ama Uturuki kuna location kama hizi. Hizi nywele mbona ulikuwa umesuka ukiwa huku? Kwa hiyo kuna wengine ambao wanavifanya hivyo vitu kwa sababu wanajua kabisa kwamba ninapoendelea mbele kuna mazingira ambayo mimi yatanilazimu nisiwe nafanya hivi vitu. Unaona, kwa sababu kipindi cha ujauzito kuna wengine hawapendagi kabisa kionekane, lakini sio kwamba maisha yao mengine yanashindwa kuendelea. Wengine wanaposti zilipendwa na hauwezi ukajua kama hii ni zilipendwa, ila alifanya hivyo kwa maana yake, kwa sababu alikuwa anajua kuna kipindi kinakuja mimi nitashindwa kabisa kuonekana, kwa sababu sitaki iwe hivyo. Watu wajue tu nikijifungua hivyo. Sasa ukija huku kwenye comment sasa, yeye Aaliyah ameposti hiyo, then akaandika tu caption yake ya kawaida kuhusu product hizo za vipodozi. Mwingine huyo watu wakaja waka comment huku chini. Huyu hapa anasema tumbo mbona hatulioni jamani? Akajibiwa na wenzake, si ilitoka tayari. Huyu anasema unalitaka la nini? Yaani unalitaka tumbo la nini? Lakini mwingine akamwambia lilitoka tayari. Kwa kuna watu ambao wanaamini hizi habari, maana habari ya kutoka kwa ujauzito alituambia Mange Kimambi. Kwa kuna wengine wamemwamini Mange kwamba hii mimba yake tayari ilishatoka huyu Aaliyah. Ukija huku chini anasema taratibu usijeumiza mtoto ya Chibudenga, alafu tuletee baby girl, si eti Aaliyah. Kwa hiyo hivyo ambavyo anachukua hiyo video, kwa sababu kuna mapozipozi anayaweka hapo, ambia taratibu asije kaumiza kabibi huko ndani. Mwingine alikuja hapa aka comment, yes, comment, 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 ngoja ni view hapa. Huyu alikuja akasema kwamba ni kweli eti uko na mimba? Amemuuliza sasa Aaliyah. Ngoja tusubiri kama atakujibu anyway. Huyu anasema kwamba kama ni kweli yasemwayo na mimba usiitoe, utakuja tafuta watoto usipate tena kwa upuuzi wenu. Ala anawaona. Huyu anasema kitumbo tuone basi au mwingine akasema nimekumisi kwenye refresh mpaka hata naangalia mara moja moja. Na ni kweli it has been a long time Aaliyah haonekani kabisa kwenye refresh. Sasa sijui anasikilizia mpaka ajifungue kwanza ama ni vipi. Ukija kwa upande mwingine wanasema tuonyeshe tumbo, hatutaki miguu. Watu wamechechamaa kweli kweli, hawataki miguu, hawataki sura, wanataka walione tumbo. Huyu alikuja akasema mali ya Chibu. Wi, ehe. Wifi yake Esma Platnumz anasema this Aaliyah, believe me or not, ninachojua na kupenda sisi. Huyu anasema hata mimi ningekuwa Diamond Platnumz nisingekuacha salama. Huyu anasema mbona kama nimeona pwaja. Mwingine akaja hapa akacomment akasema mbona mimi sioni hiyo mimba ya kaka Mondi jamani, au ndo sina macho? Akamjibu akamwambia hata sijui jamani. Huyu anasema nasikia tu ana mimba ya kaka Mondi ila hatuoni tumbo. Kondo hivyo. Na hapa nasoma comments za posti kama mbili hivi. Kuna posti ambayo aliposti jana, kuna posti ambayo aliiachia leo, na zote hizo zimekuwa na maswali juu ya ujauzito wake. Huyu anasema uko na mimba ya Diamond Aaliyah. Huyu anasema kwamba mwingine alicomment akasema naona ushatoa mimba. Huyu anasema tumbo tulione, unaona. Huyu anasema sawa mama Kijacho. Kwa hiyo wengi sana wanaamini kwamba ipo tu. Yaani wengi sana wanaamini kwamba ipo na ipo siku tutaiona na ipo siku tutafahamu baba wa mtoto. Mambo ya kwamba alitoa ama alifanya moja mbili tatu, hilo watu walijui kabisa na wataki kuliamini. Kwa nini Aaliyah amekuwa hayuko huru sasa hivi kwenye posti zake? Kwa nini amekuwa hayuko huru kwenye kazi? Kwa nini amekuwa hayuko huru kwenye kutoka? Sababu leo pia kuna event ya listening album, yani album listening party ya 4 yake Diamond Platnumz pia ambayo anai release pia. Kwa hiyo ameshaona baadhi ya wanafamilia, baadhi ya wasanii Wasafi, baadhi ya wafanyakazi wa Wasafi tayari wameshafika eneo la tukio. Sasa je, Aaliyah atakuwepo kwenye hizo zote? Labda hakuweza kwenda kwa sababu zilikuwa zinamuhusu Zuchu. Leo hii ni bosi wake Diamond Platnumz. Je, ataenda ama ndio mama Kijacho ama bado hasira anayo?
Uta drop comment kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi utatufuatilia zaidi hapo kwa kulike na kushare, na usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mary Joseph.